Na mwanadamu katika kila Ijumaa ambayo tunahusiana kumcha Allahu tabaraka wa taala, ni jambo ambalo yafaa awe na mazingatio katika hilo. Khutba yetu ya leo unwani yake itaelezea ridhia mipango ya Allahu tabaraka wa taala, ili na yeye Allahu tabaraka wa taala apate kukuridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamuumba mwanadamu aliumba vitu vingi sana, na baadhi ya viumbe wengi alikuwa amewaumba. Wanadamu walikuwa ni katika viumbe wa mwisho mwisho kabisa katika kuumbwa. Lakini baada ya kuumbwa mwanadamu, kila kitu Allahu tabaraka wa taala akawa tayari amekiweka katika mpango wake. Maana yake ni kwamba kheri ambayo uko nayo leo ipo kwenye mpango wa Allahu tabaraka wa taala kabla wewe hukuzaliwa. Mazito ambayo uko nayo leo tayari Allah alishawekea mipango kabla wewe hukuzaliwa. Allahu tabaraka wa taala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika ya kila kitu tumekipangilia mipango yake maalum. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika ya kila kitu tumekiumba na tukakiwekea mipango yake maalum. Ni kwako mwanadamu uridhie mipango ya Allahu tabaraka wa taala ili na yeye apate kukuridhia, ama uchukie kwa yale ambayo Allahu tabaraka wa taala ameyakadiria kwako, ili na yeye Allahu tabaraka wa taala apate kukuchukia. Mwenyewe Allahu tabaraka wa taala anasema qul lan yusibana, hakuna, sema ewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, lan yusibana, hakuna jambo lolote ambalo litatupata sisi wanadamu, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa mambo yote yanayotufika wanadamu ni yale ambayo Allahu tabaraka wa taala ameshatuhukumia. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie umma wako ya kwamba lan yusibana, hakuna mambo ambayo yatatufika ama hakuna mambo ambayo yatawafika Waislamu illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa yale ambayo Allahu tabaraka wa taala huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wetu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga mambo yetu, lakini yeye Mwenyezi Mungu waumini wote wanategemea kwake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo linatufika yeye ndiye ameandika. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shatuambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kheri ambayo ukiipata uwe namna gani, shari ikikupata uwe namna gani, mazito yakikufika uwe namna gani. Maisha haya tayari Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alishayafundisha ni namna gani ambavyo Waislamu wapate kuishi. Leo baadhi ya watu pale ambapo neema zinapowamiminikia husahau kwamba yupo Mungu aliyewaneemesha. Leo baadhi ya watu pale ambapo madaraka yanafunguka kwao, pale ambapo mali zinamiminika kwao, huwa wanasahau moja kwa moja kwamba Allahu tabaraka wa taala ndiye aliyewaneemesha. Lakini wapo wengine ambao huwa wanasema Rabbi akraman, wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaruzuku. Lakini kuna wengine pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwabania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapunguzia, wao husema fayaqulu rabbi ahana, Mwenyezi Mungu amenibwaga, Mwenyezi Mungu ameniwacha, mambo yangu nyakati fulani hayakuwa hivi, mimi mambo yangu kipindi fulani yalikuwa ni bora kuliko sasa hivi. Mwanadamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Ikiwa umepatwa na jambo zuri, mshukuru Allahu tabaraka wa taala, ni kheri kubwa kwako. Lakini ikiwa umepatwa na jambo baya, ikiwa umepatwa na jambo zito, mshukuru Allahu tabaraka wa taala, pia ni kheri kwako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anaitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake anasema, ajaban li amri al-mu'min, kuna mambo ambayo ni maajabu, ama waweza sema ni faraja, ama waweza sema ni raha kwa mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mwanadamu aliye na sifa ya imani, hakika muumini wa kweli mambo yake yote ni kheri. Yakiwa mepesi kheri kwake, yakiwa mazito kheri kwake, akiwa na raha ni kheri kwake, akiwa na karaha ni kheri kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walaisa dhaka li ahadin illa limuminin, hakuna hili, hakuna kheri kama hii kwa yeyote illa lilmu'min, isipokuwa ni muumini peke yake. Muumini anapopatwa na kheri anamkumbuka Allahu tabaraka wa taala. Muumini anapopatwa na shari anamkumbuka Allahu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in asabathu sarra'u shakara. Sifa ya muumini akipatwa na jambo zuri huwa anamshukuru Allahu tabaraka wa taala. Na mwenyewe anasema, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Mwenyezi Mungu amekujalia umeamka na afya njema, shukuru yeye. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Basi Mwenyezi Mungu huwa anakuzidishia siha katika hii siku uliyomshukuru yeye. Umepata neema ya mtoto, mshukuru yeye. Atakujalia huyu mtoto wako awe mwema na atakujalia na wengineo. Umepata neema ya mali, mshukuru yeye. Lakini katika kushukuru ndio namna tatu za shukrani. Kuna athanau ala lisani, ulimi ukiri na ulimi usifu zile neema za Allahu tabaraka wa taala. Alafu tena kuna al-iqraru bilqalbi, moyo wako nao ukiri kwamba ni Allahu tabaraka wa taala ndiye aliyekuneemesha. Sio kasema tu kwamba hapana, hii nature tu kwangu kulala na kuamka. Usio kasema tu kwamba hapana, hizi mali ni mipango yangu. Hapana, kiri kwamba Allah ndiye aliyekupa. Shukuru kwa ulimi wako. Alafu tena jambo la mwisho, kwa neema zote ulizopata zifanyie kazi kwa mwili wako. Umekuwa na siha njema, fanya ibada kwa ajili ya Mola wako. Ndio Allah anasema i'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Daud, fanyeni matendo ya kiibada kumshukuru Mwenyezi Mungu. Al-ibratu bi umumi al-lafdhi la bi khususi sabab. Asije mtu akasema kwamba waliotajwa watu wa Nabii Daud. Hapana, mpaka mimi na wewe pale ambapo neema zimemiminika, basi inabidi tujitahidi kufanya hivyo. Leo wako baadhi ya watu wanatumia muda wao mwingi kwa ajili ya kuangalia mipira, na wengine mpaka usiku wa manane watakaa wanasubiri, wanakuambia kuna mechi tafu sana, lazima tuangalie. Lakini wewe ambaye Allah amekuneemesha ukamshukuru kwa ulimi, ukakiri kwa moyo, ukija ukifanya ibada, unakuwa unazidi kujitengenezea credit nzuri kwa ajili ya akhira yako. I'malu ala Dauda shukra. Leo wangapi wamejaliwa kuwa na mali? Kwa mali walizokuwa nazo wana mipango iliyokuwa mikubwa, wana mambo mengi ya kuyafanya, lakini kwa hizi mali zao lau kama wataamua kutumia kwa ajili ya kuijenga akhira yao, watakuwa wamefanya lile ambalo waliambiwa watu wa Nabiullahi Daud, i'malu ala Dauda shukra. Kwa hiyo tunaposema kushukuru, lazima mambo matatu yafungamane: ulimi wako kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, moyo wako Ukiri neema alizokupa Allahu tabaraka wa taala, lakini mwili wako pia utumike kufanya ibada kama alivyokuamuru Allahu tabaraka wa taala. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wa in asabathu dharra'u, na mwanadamu anapopatwa na jambo zito, muumini sasa akiwa amepatwa na balaa, amepatwa na misiba, amepatwa na maafa, amepatwa na maharibiko, sabara, anakuwa ana sifa ya kunini? Kusubiri. Na kule kusubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Allah anasema yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale watu wenye kusubiri Allah anawapa malipo yao bila ya hisabu yoyote. Kwa hiyo ukizingatia ibara hizi ya kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu tayari umetawala maisha yetu, kupata kwetu ni mpango wake Allahu tabaraka wa taala, lakini kukosa kwetu ni mpango wake Allahu tabaraka wa taala. Tunatakiwa tuishi vipi? Ndio ulama wanatuambia ya kwamba falmuslimu yaduru baina sabri washukr, Muislamu maisha yake yote yanazunguka katika nyakati mbili. Kuna nyakati za huzni, unatakiwa usubiri sana, majanga, misiba, matatizo, kukosa, kuhangaika, kuuguza. Unapokuwa na hali kama hii, subiri sana. Rudi kwa manabii, walijaribiwa mangapi? Nabiullah Ibrahim alayhi salam amejaribiwa kuchelewa kupata mtoto. Nenda kwa Nabiullahi Zakaria, amejaribiwa kuchelewa kupata mtoto mpaka inafikia hatua anasema anna yakunu li ghulam, napataje mimi mtoto? Wakanat imraati aqira, hali ya kuwa mke wangu ni tasa. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi nishazeeka, sina uwezo tena wa kupata mtoto. Mwenyezi Mungu ambia hapana, husi mpango wako. Yaani wewe ishi chini ya mipango ya Allahu tabaraka wa taala. Angalia kwenye maradhi, manabii walioumwa, Nabiullahi Ayuba alayhi salam anafikia kuumwa mpaka jamii yote inamtenga kwa kumuona Nabii Ayub ni mtu wa hovyo kabisa. Wanamuona Nabii Ayub ni kama tatizo ndani ya eneo lao, lakini subra aliyokuwa nayo Allahu tabaraka wa taala alikuja akamuinua. Kufiwa, kafiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuzaliwa, babake anakufa, yeye yuko tumboni. Baada ya kuwa amezaliwa, anafika umri wa miaka 4, mama yake anakuja anakufa. Baada ya kufa mama yake, analelewa na babu yake. Baada ya kwenda miaka 2 na zaidi, anakuja babu yake anakufa, bado hakufika hata bale. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba falmuslimu yaduru baina sabri washukr, Muislamu maisha yake yote ni mambo mawili, imma ni huzni ama ni furaha. Hakuna furaha yenye kudumu na wala hakuna huzni yenye kudumu. Unapopata furaha mshukuru Allahu tabaraka wa taala, na pale ambapo unapopata huzni jitahidi kusubiri mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Yasbiru ala albalaya, mwanadamu husubiri katika mabalaa yanayompata. Wayashkuru rabbahu ala alataya, na mwanadamu anamshukuru Mola wake katika yale mambo aliyompa. Ishi katika mpango wa Allahu tabaraka wa taala, ridhia mipango ya Allahu tabaraka wa taala, na yeye atakuridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya mwanadamu atambue mwanadamu mwenyewe mipango yake ilipangwa kabla yeye kuzaliwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sasa leo tunapokuwa na neema, baadhi yetu husahau kuona kwamba ujanja wetu ndio tumepata. Baadhi yetu kufanya masherehe makubwa ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Si mbaya kufanya sherehe, lakini iwe ni sherehe ambayo unamshukuru Mwenyezi Mungu, sio sherehe ya kumwasi Mwenyezi Mungu kwa neema uliyopata. Lakini baadhi yetu tunapopata mazito ya misiba huwa twachanganyikiwa. Tukio moja lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mama mmoja alifiwa na mwanawe. Kipindi anafiwa na mwanawe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita anakuta yule mama analia sana. Alipofika Mtume anamwambia, ewe mama, kuwa na subra, punguza malalamiko, punguza masikitiko. Yule mama anamwambia Mtume, ilaika anni, achana na mimi, we nani kwanza mpaka uje uniambie maneno hayo. Msiba mzito yule mama umempata. Kilichotokea, Mtume akaambia wale maswahaba zake, tuondokeni, sio yeye huyo. Najua mtu ampokuwa kapatwa na zito anaweza akafanya jambo zito bila yeye mwenyewe kujua. Baada ya kuondoka yule mama anaambiwa, unajua uliyemjibu vile ni nani? Ambiwa yule ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mama anastuka, nimemjibu vibaya Mtume. Anaenda Mtume anamwambia, subra ni pale unapopata pigo la kwanza. Pale tatizo linapokuja jitahidi kuwa na subra. Na kama tulivyoashiria khutba ya kwanza, wenye kusubiri malipo yao ni makubwa zaidi, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Tirmidhi, na ndiyo itakuwa hadithi inayofunga khutba yetu ya leo, inna 'idhama al-jazai ma 'idhami al-bala'i, malipo makubwa anayolipwa mja ni baada ya kupata mabalaa makubwa. Ili upate malipo makubwa lazima utingishwe na mabalaa makubwa. Wahangaikaji wa kutafuta riziki wanajua, ukienda kuhangaika sana unapata sana. Ukikaa ukafanya overtime, basi pesa yako inakuwa nyingi kuliko huyu ambaye kamaliza muda wake kaondoka. Wasomaji wanajua, ukiachana na wale majinias ambao yeye asomi vitu viko kichwani, wale wenzangu na mimi, kila unavyosoma sana ndio unafungua bongo lako katika baadhi ya mambo. Sasa na hata kwenye matatizo, ili upate malipo makubwa, ma'idhamil balai, lazima upate mabalaa makubwa. Wa inna Allaha, na hakika ya Allahu tabaraka wa taala, idha ahabba qauman, pindi anapowapenda waja, pindi anapoipenda jamii ya watu, ibtalahum, lazima ataijaribu, lazima ataitia misukosuko. Sasa pale ambapo mmejaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman radhiya falahu ridha. Mtume anasema yeyote mwenye kuridhia na majaribu, mitihani aliyowapa Allahu tabaraka wa Taala, falahu ridha, na yeye ataridhiwa. Lakini waman sakhita falahu sukht, na yeyote atakayechukia, kwa nini mimi, kwa nini sisi, kwa nini Mwenyezi Mungu anatuonea, basi kule kuchukia na yeye anachukiwa na Allahu tabaraka wa Taala. Tujitahidi pale ambapo tumepata neema tumshukuru Allahu tabaraka wa Taala, Allah atatuzidishia. Lakini pia tujitahidi pale ambapo tumepatwa mazito, majanga, matatizo, misiba na majanga tofauti, basi tujitahidi kuwa na subra. Allahu tabaraka wa Taala atatupa malipo yaliyokuwa makubwa bila ya hisabu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.